Kijana wa leo, kijana wa leo, kijana wa leo.
Kijana, ndoto si hadithi, ni uamuzi.
Katika dunia ambayo vijana wengi bado wanatafuta mwanzo, sio kwa maneno bali kwa vitendo. Leo Kijana inawaletea vijana ambao wamechagua kuthubutu. Kupitia changamoto, majaribu na safari ya kujifunza kila siku, wameendelea kusonga mbele. Ni wabunifu, ni wachapakazi, ni sauti ya kizazi kinachochagua kufanya badala ya kusubiri. Hawa ni vijana wanaoishi katika ndoto zao sasa. Tunakuletea.
Habari, naitwa Norman Karamaga, ni kijana mzawa hapo Tanzania. Professionally, niweza kusomea degree ya electrical engineering, uhandisi wa umeme. Niliweza kupata nafasi ya kwenda kuendelea masomo nchini Uingereza kwenye upande wa nishati safi na uchumi wa nishati safi. Na nilipomaliza masomo, nilivyorudi nchini, nilianzisha biashara mbalimbali. Ya kwanza kabisa nilikuwa na deal na mambo ya ride hailing. Nilipotoka hapo na sasa na deal na mambo ya nishati safi. Tumefungua kampuni moja inaitwa Chaja Africa ambayo tuna deal na vitu vya nishati safi kama solar, pikipiki na bajaji za umeme. Kuna bidhaa nyingine ambayo tumetambulisha sokoni inaitwa Power Bank Rental System, ambayo hizi mashine zinakuwa zinaruhusu wateja kuweza kukodisha power banks wakiwa katika shughuli mbalimbali au sehemu tofauti tofauti kama migahawa, wakiwa wanasafiri airport na kadhalika.
Kwa majina naitwa Tony Godfrey Mlela, ni mkurugenzi wa kampuni ya kizawa inaitwa Chaja Africa Limited. Tunajihusisha na swala zima la nishati safi na tumejikita katika sekta ya usafirishaji. Kwa maana hiyo tuna deal na vyombo vya usafiri vinavyo deal na umeme. Kwa kuanza kabisa tumeanza na sekta ya maafisa usafirishaji tukimaanisha madereva bodaboda na bajaji, na hatua ya pili tunayokwenda baada ya hapo tutakwenda kwenye madereva wa magari tukimaanisha magari ya matairi manne ya abiria pamoja na mabasi tukimaanisha mass transportation. Background yangu mimi kama Tony, nina ujuzi katika sekta ya biashara, nina background ya business administration na nimejikita sana sana kwenye biashara.
Kila kitu kina mwanzo. Hebu tuelezeni wazo la Chaja Africa lilianzia wapi?
Mimi pamoja na Norman tulikutana shule ya sekondari inaitwa Eagles Bagamoyo. Tulikutana pale tukiwa ndo tuna join wote form 1. Baada ya kipindi mwenzangu yeye akaenda Marekani kuendelea na masomo yake, mimi nikamalizia masomo yangu pale Eagles na nikaenda chuo kikuu cha International University, United States International University Nairobi, Kenya, na kuendelea na elimu yangu ya International Business Administration. Tokea kipindi tulivyokutana ilikuwa mpaka sasa, tokea tumekutana mpaka sasa ni miaka 15 tumekuwa tukifahamiana. Tunafahamiana sisi pamoja na pia tulivyokuwa shuleni tukaja kugundua pia mama zetu pia nao walisoma pamoja kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ukaribu ukazidi kuongezeka, na Norman yeye alivyokwenda Marekani, baada ya kumaliza masomo yake ya chuo aliweza kurejea nyumbani, na ndipo wazo la sisi kuanzisha biashara lilipokuja. Initially tulianzisha hii tulianza kwanza kama kuwa wabia part ya kampuni moja inaitwa Exicab ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala ya ride hailing platforms, the likes tunachoona Uber au Bolt wanachofanya. Then baadaye ndio hili wazo la kuanzisha kampuni ya Chaja inayodeal na nishati safi kwenye sekta ya usafirishaji, ndio wazo likaja la Chaja Africa.
Yes. Chaja Africa, kama nilivyoelezea awali, Chaja Africa imeanzishwa kwa sababu ya Mambo tofauti tofauti, lakini just to kuweka summary ni kwamba nilivyobuni idea ya kwanza ambayo ilikuwa na deal na mambo ya ride hailing, au kwa mfano ni hizi kampuni ambazo zina deal na kuunganisha madereva na abiria, ndio tukaweza kuelewa changamoto zaidi ya jinsi gani hawa madereva mbalimbali kuanzia bodaboda wa magari, changamoto wanazozipata katika operation za kila siku ya biashara zao. Ndio katika utafiti ambao nimefanya nikiwa shuleni kuhusiana na mambo ya nishati safi, tukaweza kutambua kwamba tukiweza kuhamisha madereva na vyombo vyao kwenye nishati safi itakuwa na manufaa zaidi katika maisha yao na maisha ya familia zao na taifa kwa ujumla, kwa upande wa kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara zao na pia kupunguza hewa ukaa katika mazingira. So mimi na mwenzangu tukakaa pamoja, tukafanya utafiti, tukaangalia jinsi gani tunaweza tukaingiza hivi vyombo nchini, na safari ndio ilipoanzia hapo mnamo mwaka 2022. Mpaka sasa tumeweza kuingiza vyombo tofauti tofauti, bajaji, hasa hasa pikipiki za umeme, na tunategemea mbeleni tuweze kuleta hadi magari na malori na mabasi ya umeme.
Tunajua tukiwa wadogo, wazazi, ndugu, marafiki, walimu wanauliza ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani? Hebu tuambie hapo, wewe ulivyokuwa mdogo ulitamani kuwa nani?
Ndio, nishaikuwa na ndoto ya ajabu, kaamua kuachana nayo njiani. Kuna kipindi wakati nasoma nilivyokuwa niko Kenya, kuna hizi tunaziita Ponzi schemes. So mi na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunasoma wote wakati tuko Kenya, tulikuwa ni wahanga wa hizi Ponzi schemes. Sasa ile Ponzi scheme ilikuwa inahusisha kwamba vijana, the only thing that you're supposed to do ni click kwenye ads na unaweza ku earn pesa. Sasa mimi na huyo rafiki yangu tukaamua kuja come up na idea ya kwamba you know what, tutaenda kufungua account nyingi na tutakuwa tuna rent nyumba, tunawaweka vijana wanakaa ndani na kazi yao ni kuclick, lakini haikufanikiwa kwa sababu it's a Ponzi scheme, na Ponzi schemes bwana tunazijua ni ukiingiza hela, hela haiwezi kutoka. Kwa hiyo yes, that was one of our wildest ideas ambazo hazikuwahi kuja into fruition. Kwa hiyo yes.
Kabla sijawa mkurugenzi wa operation hapo Chaja, mimi nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa na ni hamasa ya kuwa rubani. Mimi nilikuwa na kweli napenda sana ndege, napenda safari. Sasa nadhani katika zile safari za kuwa na kupata fursa mbalimbali ya kwenda kusoma nje na nini, niliweza kupata elimu zaidi na kuangalia okay, naweza kupata kujiongezea fursa kwa kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza tuka apply vitu ambavyo viko nje na kuvileta hapa na kuleta manufaa katika jamii yetu.
Ni nani au ni nini kilichowapa msukumo na sapoti ya kugeuza wazo lenu kuwa biashara inayofanya kazi?
Safari ya ujasiriamali ni kitu ambacho nilikuwa tunasema kama ni wazungu wanasema ni burning desire, iko ndani ya moyo kwamba nilikuwa na hamu sana nikitoka kusoma vitu ambavyo nimeweza kuvielewa nikiwa darasani niweze kuvileta huku na viweze kuleta create impact kwa watu wengi. Sasa unajua ukiwa na ndoto unaamini kwamba ukiweza kuwahadisia watu wengine, kuelezea watu wengine kwamba wao wataweza kuikamata kama wao walivyoikamata, na utapata ule mwamko, unaweza kupata ile support, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Safari ya ujasiriamali mara nyingi sana ni iko very lonely, ina changamoto mingi, na kwa sababu tupo katika dunia na sehemu ambayo watu wengi na tupo katika tasnia ambayo watu wengi bado tupo katika hatua ambayo tunataka tujifunze na kujiendeleza. Kwa hiyo hamna watu wengi ambao wanaweza kukusaidia na uweza lakini kwa nafasi nzuri pia kwa uchache wake kuna watu ambao na mashirika tofauti ambao yapo tayari kukushika mkono kwa namna moja au nyingine, na zipo pale iwapo kwamba ukiweza kuanza. Kikubwa ni uweze kuanza, uoneshe wewe umeweza kufanya nini, Then ile support inaanza kujitokeza taratibu taratibu. Nakuwa na nafasi kubwa sana, ni nashukuru sana kwa sababu familia yangu iliweza kunielewa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikinena na nikitaja kwa muda kwamba hichi ni vitu ambavyo nataka nifanye. Kwa hiyo kwa upendo wao waliweza kuwa mvumilivu kunielewa na kunishikilia pale nilipokuwa labda nakosa, kuniongoza, kwa sababu kwenye kuendesha kampuni kuna vitu vingi, na kwa sisi vijana ambao let's say hatujafika kikomo kwamba tuna experience nyingi katika kujenga mashirika na makampuni. Kwa hiyo unahitaji ile kind of kushikwa mkono na watu ambao wamekuzidi, uweze kuelewa okay, katika nafasi hii naweza nikafanya nini.
Biashara bora haijengi mmiliki tu. Biashara bora inajenga na jamii inayoizunguka. Hebu tuambieni, biashara yenu imeleta athari gani kwa jamii yenu?
Cha kwanza kabisa, hivi vyombo vinawasaidia sana wateja wetu kupunguza gharama zao za uendeshaji wa biashara zao. Nikisema gharama ni hususan katika operation zao ni gharama za mafuta ambazo zinahitajika kuendesha hivyo vyombo na kufanya service. Wanapohamia kwenye vyombo vyetu vya umeme, automatically wanakuwa wanaweza kupunguza gharama za operation zao kuanzia asilimia 40 mpaka 60 ya gharama zao za kila siku. Kwa hiyo dereva yule ambao alikuwa anaweka let's say anatumia let's say shilingi 30,000 kwa siku, akihamia kwenye umeme anaweza kuanza kutumia shilingi 15,000 au 10,000 kwa siku katika. Kwa hiyo ndicho cha kwanza na cha msingi kabisa katika kuwasaidia wateja wetu. Cha pili ni katika wakihamia kwenye vyombo vya umeme, automatically wanakuwa wanaweza kupunguza ile kuchangia katika hewa ukawa katika mazingira. Kwa kuhamia kwenye vyombo vya umeme anapunguza, na sisi katika dunia sasa hivi na mambo ya na serikali inapopush kwenye mambo ya nishati safi, tunakuwa tunaendana sambamba na mwelekeo wa nchi na dunia.
Kati ya vitu ambavyo serikali inavipambania sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunajikita zaidi katika nishati safi. Tumeona namna ambavyo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akipush sana ajenda ya nishati safi katika sekta tofauti tofauti, na katika Vision 2050 sekta ya usafiri safi pia ni part ya Vision 2050, na serikali inajitahidi sana sasa hivi kuhakikisha at least by 2030 angalau 50% ya vyombo ambavyo vitakuwa vinatembea barabarani ni vyombo ambavyo vinatumia nishati safi. So I believe serikali ina mchango mkubwa, na kwa kweli sisi kama sekta ya usafiri safi au usafiri unaotumia nishati safi tumekuwa tukiuona mchango wa serikali na tumekuwa tukiengage na different stakeholders from the government, the likes ya LATRA, wizara husika, na zimekuwa zikitoa ushirikiano, na tunaamini ya kwamba tunapokwenda kwenye mwaka huu mpya wa kiserikali kuna jambo kubwa litakwenda kutokea kwenye sekta yetu ya usafiri safi, na kutokana na support ambayo tunaipata kwa serikali, hili jambo litakwenda salama, na tunaamini ya kwamba usafiri safi utakwenda kubadilisha maisha ya watu wengi.
Hebu tuelezeni kidogo hapo, ni hatua gani mlizochukua ambazo zilifanya mambo yaanze kusogea? Yaani kijana anayetamani kuanza anaweza akajifunza nini kutoka kwenu?
Cha kwanza mimi ningependa kuwashauri vijana, kwanza lazima utafute matatizo ambayo yanawagusa watu wengi, ndio idea yako inatakiwa ije kutokana na hilo tatizo ambalo linawagusa watu wengi, kwa sababu unaweza kukuta kijana anaweza akawa anafikiria idea ambayo haitatui changamoto ya watu wengi. Kwa hiyo hata ile biashara yake yeye kuwa endelevu, au kwa Kiingereza wanasema kuwa sustainable, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba ambao naweza kumshauri kijana yote ambaye ananitizama leo hii, aanze kwanza kwa kutafuta changamoto ambayo inawakumba watu wengi na kutafuta majawabu yake kwenye hizo sekta. Lakini pia ningemshauri kijana ajiunge sana sana na hizi ESOs, tukimaanisha Entrepreneur Supporting Organizations.
Wanaweza kuwa support kuanzia level tofauti tofauti. Tuna ESOs ambazo zina support wale wajasiriamali wachanga kabisa, wa saizi ya kati na wakubwa. Kwa hiyo ningewashauri vijana wangeanzia kwenye hizi ESOs. We have the likes ya COSTECH ambao ni shirika liko chini ya serikali, lakini tuna organization yetu ambayo ni organization mama na imekuwa ikijaribu kupush sekta ya kampuni changa ambayo inaitwa TSA, Tanzania Startup Association. Pia ni platform nzuri ya kijana kwenda kuanzia hapo, kwa sababu pia unapokuwa karibu na platform kama hizi zinaweza kukupa mwongozo wa nini kijana ufanye. Kwa hiyo kwa kumshauri kijana angeanza na hayo machache.
Zaidi ya kupenda, nadhani ni vyema kijana yoyote kuwa na picha halisi ya kitu ambacho anachoingia. Na kuongezea hapo, ni muhimu sana awe na mpango mkakati jinsi anaweza kuingia, kukabiliana na changamoto zote ambazo anaweza kuzikuta akiingia kwenye hiyo safari ya ujasiriamali. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kama nilivyosema awali kwamba wewe ni kijana, una majukumu, na kama ni kijana hasa akiwa kiume, una majukumu makubwa ambayo lazima uweze kuyahimili ya kijamii na ya kikazi. Kwa hiyo kuwa na mpango ni muhimu sana, kuweza kupata some insight kwa watu ambao wameshafanya hizo biashara au kitu ambacho wanaweza kukushauri, because wengi tunaweza kudhania kwamba kuanzisha biashara ni kitu rahisi au kitu ambacho kinaleta utajiri au pesa kwa haraka, lakini sio uhalisia. Kwa hiyo lazima uwe na mpango mkakati wa kuweza kujadiliana na hivyo vitu vyote. Okay, mbali ya kuwa na mpango mkakati, maana hiyo ni kitu cha awali kabisa, kijana lazima uwe na uthubutu. Uwe na uthubutu kwa kitu ambacho umekiweza kukienvision na ungependa kukifanya. Ujaribu, usiache kujaribu. Kuna kufeli, kufeli kupo, lakini usiangalie yale kule kufeli kwako ndo kama ni mwisho. Iwe ni funzo, kwa sababu sisi wenyewe huu ni mwaka wetu wa 3 wa 4 na bado tunafeli na bado tunajifunza. Yes. Kingine ni kuwa na uwezo kuwa na uvumilivu. Uvumilivu, kuweza kuwa na subira katika mambo yako. Mambo yako unaweza ukayaona, ukaona bidhaa, ukawa na huduma nzuri, lakini usijipe muda mfupi kuona yale maono yako yakitokea. Jipe muda, na kwa wastani, kwa sababu mimi biashara yangu ya kwanza nilivyoanza nilikuwa nadhania kwamba okay, baada ya miezi kadhaa, lakini kwa kiuhalisia lazima ujipe hata miaka miwili mitatu kwa wastani, ukiangalia katika utafiti wa mambo ya biashara, ili biashara kusimama inahitaji at least miaka 3. Na katika hapo utakuwa umejifunza vitu vingi, wewe mwenyewe utakuwa umekua, utaweza kujibeba na kuweza kuikamilisha ndoto yako ile.
Kwa uzoefu wenu, mafanikio ya kweli ni ya haraka au ni mchakato wa uvumilivu?
Hii dhana kwa kweli hata mimi mwenyewe ningesema ni mhanga wa hii dhana ya kwamba mafanikio tunahitaji mafanikio ya haraka, lakini katika vitu vyote ambavyo tumeshajaribu sisi kama founders wa Chaja Africa, hakunaga mafanikio ya haraka. Na kama ukiweza kupata mafanikio ya haraka, basi tegemea kwamba hicho kitu kitaondoka hivyo hivyo kwa haraka. There is no success that will come in a very short period of time and ikawa sustainable. Ukipata chochote kwa urahisi, jua kwamba kitaondoka hivyo hivyo kwa urahisi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vijana huko nje na wanaonitizama, ile ndoto ambayo unaiamini ipambanie, hata kama itakuchukua miaka 3, 4, 5, utafanikiwa tu. Kwa sababu katika tasnia, katika hii sekta ya kampuni changa, tunaamini ya kwamba ukiweza kusurvive miaka 3, baada ya hapo unakuwa ushapita ile period ya death ya kampuni. Kwa hiyo after 3 years now you are already an expert in this sector. So pambana, kazana, na anything worth having It's worth waiting for and being patient for. So hiyo ndo ushauri wangu.
Katika dunia ya leo, mitandao ya kijamii ni jukwaa kubwa sana. Mmetumiaje mitandao ya kijamii kukuza biashara yenu?
Kwa kweli social media, it's a tool. Unajua leo hii tumeona kwa mfano kama streamer, the most famous streamer amekuja Afrika, iShowSpeed. Ameweza kuwaonyesha watu the side ya Afrika ambayo kwa miaka mingi sana watu wengi hawakuweza kuiona. Watu walikuwa wana mtizamo wao wa Afrika kinamna yao, lakini mtu kama iShowSpeed ameweza kuja na platform yake na ameweza kubadilisha mtizamo wa watu wengi sana duniani kuhusiana na namna gani Afrika ilivyo. So we can, kwa mfano huo mdogo tu tunaweza kuona ni namna gani ambavyo social media can change perspective za watu. So hata kwa sisi, mfano mdogo, most of our partnerships and most of our connections zimekuja through social media. Na hata ambazo zingine ambazo zinaendelea kuja kwetu ni kwa sababu ya social media. Vile vitu ambavyo wanaona tunaviongelea on the social media, vitu ambavyo wanaona tunavifanya, na we have to document all these things that we do, na imekuwa ikitusaidia kusema ukweli kuleta different partners, hata mashirika makubwa ya kutoka nje, the likes of Irish Aid, Bank of America, Climate Kick, ambayo Climate Kick is one of the most it's the biggest, I would say biggest accelerator program ikija kwenye sekta ya masuala ya hewa ya ukaa au climate change. So kwa hiyo mifano midogo you can see how big social media ina mchango. So nashauri tutumie social media vizuri, kwa sababu you never know, your next connection could be from Instagram or could be from LinkedIn or could be from Twitter. Now it's called X, lakini formerly Twitter. So I believe tukitumia hii mitandao vizuri inaweza kutuletea connection ambazo zikatubadilishia maisha yetu.
Maisha binafsi na biashara mara nyingi huwaga kuna mvutano hapo. Nyinyi mmefanyaje kuhakikisha mnaleta uwiano kati ya maisha binafsi na majukumu ya biashara?
Katika dunia sasa hivi ambayo vijana tuna sio kama kipindi cha wazazi wetu, tumekuwa oversupplied na information, taarifa ni nyingi, mitandao ni mingi, fursa ni nyingi, lakini sasa katika hiyo fursa ni nyingi, of course katika kujiendeleza katika maisha, pia katika mahusiano, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana. Mimi kama kijana mwenzenu, kitu ambacho kimeweza kunisaidia ni kuwa kwanza karibu na Mwenyezi Mungu, kujikita sana katika masuala ya kanisa, kuwa karibu na wazee, washua, wazazi, kupata wasaha na advice jinsi gani ambao kwenda na, kwa sababu vitu vingi ndio sasa hivi tuna mambo mengi, lakini mambo mengi ni yale yale. Kwa hiyo tusione kama wazee wetu wamepitwa na wakati au dini zimepitwa na wakati. Hivi vitu ni vipo katika maisha yetu kama misingi, na tunatakiwa tuvitumie katika kuweza kujiboresha na kuweza kujenga taifa letu. Kwa hiyo ningependa sana vijana wenzangu kujikita kujisogeza karibu sana kwa Mungu na kwa wazazi wetu, wazazi na viongozi mbalimbali ambao wapo tayari kutupa sikio lao na maneno mawili ya kuweza kutupa motivation na kuturudisha mstarini.
Na fedha je? Fedha binafsi na fedha za biashara mnawezaje kuzitenganisha? Ni nidhamu gani ya kifedha ambayo imewasaidia kudumisha na kukuza biashara yenu?
Kitu cha kwanza tunapokuwa tunaingia kwenye biashara, motivation yetu kubwa inakuwa ni pesa ambayo unaweza kutengeneza kwenye kufanya biashara. So ushauri wangu wa kwanza ni kutenganisha akaunti ya biashara na akaunti ya personal, zikawa ni vitu viwili tofauti. Na pale ambapo hela inaingia kwenye upande wa biashara, lazima uwe umeshajiwekea mpango wako, kwa sababu kila mtu ana mipango tofauti ya kimaisha, lakini katika ile mipango yako lazima umejiwekea zile division.
Ya ile pesa unayoitengeneza kwenye biashara. So let's say kwa mfano unatengeneza shilingi milioni 1, unajiwekea utaratibu wa kwamba asilimia 50 labda inakwenda kwenye savings account ambayo, or it could be a business account. Then ukajiwekea utaratibu labda asilimia 15, hii ndio pesa yangu ya mimi personally kwa ajili ya kuweza kutimiza mahitaji yangu. Lakini pia you also have to set aside hela kwa ajili ya masuala ya kodi, masuala ya kuweza kulipa wafanyakazi wako kama ni biashara ambayo imeemploy watu, ili inakusaidia wewe kuto kuchanganya zile fedha, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba kama umechanganya pesa za biashara na pesa za personal use, utakuja kujikuta ndo ikitokea matatizo kama hivyo, mtu anaumwa au nini, unatoa hela kwenye pesa ya biashara, ambacho ni kitu ambacho hakitakiwi kufanyika kibiashara. So I would say separation ya ile flow ya income inavyoingia, it's very important kwa mfanyabiashara yoyote.
Ni mafanikio gani makubwa mmejivunia mpaka sasa? Je, ni changamoto zipi bado mnaendelea kupambana nazo?
So changamoto kwenye biashara zipo kila sehemu utakapokwenda au kila engo ya dunia utakapokwenda. Kwa hapa sisi kwetu changamoto zimekuwepo, lakini serikali imekuwa ikijitahidi kuboresha hizi changamoto, and especially kwenye sisi sekta ya biashara changa. Hivi tunavyozungumza sasa hivi, zamani ilikuwa ni lazima uende kwenye vituo tofauti vya usajili wa biashara ili uweze kupata huduma, lakini kwa sasa kupitia shirika la TISEZA ambalo liko chini ya serikali, vijana kwanza tumepewa kipaumbele ya kuweza kupewa maeneo ya kibiashara ambayo ni strategic economic zones, lakini pia wameweza kuweka one stop shop ya mtu kuweza kusajili biashara yako. Kwa hiyo pale utakutana na afisa wa TRA, utakutana na afisa wa BRELA, kama ni wa NEMC, kama ni wa OSHA, everything kimekuwa streamlined. Lakini pia tungependa pendekezo letu kwa stakeholders tofauti ambao wanahusika kwenye hii sekta nzima ya usajili wa kampuni kwa vijana, tungeomba vijana tupewe grace period angalau hata ya miaka 2, kama ambavyo tumeona nchi za wenzetu huko Rwanda ambavyo vijana wanakuwa wanapewa, lakini pia hata kampuni changa zinakuwa zinapewa grace periods za kuweza wao kujitafuta katika biashara.
Labda kukuongezea hapo ni vijana pia wasiogope kuomba ushauri. Yes. Hasa hasa kwa watu ambao wanahusika katika hii sehemu za awali, sekta za awali, kuwafuata hawa wanasheria, maana wao ndio wanahusika mara nyingi kwenye kufungua makampuni, waulize ushauri, waweze kupata mlolongo wote unaohitajika kabla hujajikita kwenye, unajua unakuta una idea nzuri, una bidhaa nzuri, una huduma nzuri, lakini unataka kukurupuka kwanza kwenye kusajili, labda uende umeshaambiwa unaenda BRELA, kumbe kabla BRELA kuna kitu kingine na kingine. Kwa unaenda kupata ushauri kwanza, ujue ni vitu gani ambavyo vinahitajika awali, ujiandae, ujipange kihesabu, kwa sababu pia kuna gharama ambazo lazima uzikimu. Kwa hiyo baada ya hapo inakuwa ni rahisi, unakuwa umeweza kujipanga na kuweza kujenga kutoka hapo.
Hapa sasa nataka mmalizie, kwa sababu vijana wametega sikio na macho kutizama na kuwasikiliza nyinyi. Hebu tushaurini vijana tunaowatizama kwa sasa.
Wito wangu kwa vijana wenzangu ni umuhimu wa kuweza kushirikiana na kubebana. Nadhani hilo ndio la msingi sana. Tusitake sana kutaka kupata msaada kutoka kwa watu wengine kama sisi wenyewe hatuwezi kusaidiana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tushirikiane. Kama unamwona mwenzako anafanya kitu fulani ambalo lina manufaa kwa watu wengi, ningependa yani vijana tuendelee kuwa pamoja, kupeana moyo, hasa kwenye kupeana moyo, maana kuna unaweza wote wengi hatupo katika sehemu ya kuwa na fedha nyingi, basi tuwepo pamoja katika kusaidiana katika mawazo, katika kupeana moyo na kadhalika, katika ili kuweza kujengana katika taifa la lijalo.
Yes. Kwa kifupi Norman alichokuwa anasema ni haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo Norman ana milioni 2 hapo, yule ana tatu pale, yule ana hichi pale. Tukichanganya kwa pamoja kama vijana ni nyingi na tunaweza tukafanya jambo ambalo la kujenga. Mimi sasa kuongezea kwenye point ya Norman, point yangu ni kwamba vijana tusiogope kupitia changamoto, kwa sababu changamoto ndo zinazotujenga. Na unapopitia changamoto ichukulie kama fursa ya wewe kujifunza, kwa sababu ukianzisha kitu ukapitia changamoto, lile ni funzo, ile sio kwamba ndo umekwama. Umejifunza ya kwamba ile namna uliyoitumia mara ya kwanza haifanyi kazi, kwa hiyo ni kujipanga upya na kutafuta namna nyingine ya kulifanya lile jambo, kwa sababu kitu ambacho sisi tunakiamini, hakunaga idea mbaya, lakini mwisho wa picha ni it comes down to execution, namna utakavyo execute na namna ambavyo utaweza kubadilika na kuendana na hali ilivyo kwa wakati huo. Kwa sababu wengi tunavyoanzisha kitu, we are very passionate, we want to see it through, lakini sometimes we have to pivot kufanya jambo lingine lakini la kuweza kusaidia. So tusiogope kubadilika, tuwe kama kinyonga, tunabadilika kutokana na hali ya hewa na mazingira. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo tu.
Vijana hawa wamethubutu na wameweza. Hata wewe unayeangalia sasa, thubutu, utaweza. Mpaka wakati mwingine, asanteni.